Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati nazorukuzi siku hii leo kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia nimeridhishwa na Katavi, asifu matumizi fedha za miradi, bei elekezi ya mahindi sasa 600, akagua hospitali ya Rukwa, asisitiza fedha za mavuno zikate bima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika UDART kuingiza mabasi 100 mwendo kasi, mashine za tiketi za kielektroniki kurejeshwa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchechu ataka mashirika yawekeze nje ya nchi, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 33 kukarabati MV Liemba, habari katika ukurasa wa 21. Basi latumbukia mtoni, wawili wafa, habari katika ukurasa wa 7. Wafanyabiashara EAC wafurahia Sabasaba, habari katika ukurasa wa 3. Kada CCM auawa, wawili washikiliwa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likiwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi wa Mpimbwe, jimbo la Kakavu, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi jana, baada ya kuhitimisha ziara yake kabla ya kuendelea mkoani Rukwa kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kuzungumza na wananchi. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni basi 100 kupoza makali mwendo kasi, Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi, vigogo mashirika mtegoni tena kufyekwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu hapa, sitaki kuwa na kampuni moja ili siku wakikwama au wakigoma basi mji mzima usimame, lakini tukiwa na mwekezaji zaidi ya mmoja itasaidia kujua nani anatoa huduma nzuri. Hapa tunahitaji kampuni 3 hadi 4 za kutoa huduma. Hii ni nukuu ya Nehemia Mchechu, msajili hazina. Gazeti hili limeandika 1975 idadi ya mabasi ya mwendo kasi yanayotakiwa kutumika kutoa huduma kwenye njia 80 ifikapo mwaka 2025 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na DART. Hata hivyo, kwa hali ilivyo, huenda lengo lisifikiwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Chonji hali tete pigwa kifungo cha maisha jela Arusha. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imewahukumu kifungo cha maisha jela washtakiwa watano baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin gramu 5309.57. Habari kamili ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji wa watu, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika alichokiomba Mizengo Pinda kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Jarida la elimu, utafiti wataja dawa kudhibiti udanganyifu wa mitihani vyuoni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wafanyabiashara wafunguka mzigo mzito mbele ya Waziri Jafo, waandika vikwazo wanavyokumbana navyo, wataja baadhi ya taasisi kwa kikwazo, mwenyewe ahidi neema, ahimiza ulipaji kodi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia uso kwa uso na vigogo taasisi na mashirika umma, habari katika ukurasa wa 4. Mchechu ajitosa maboresho huduma ya mabasi mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mimba za utotoni, udumavu tishio kubwa mkoani Katavi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Jafo aagiza WMA kupima ubora wa mita za umeme, habari katika ukurasa wa 9. CPA Makala azindua kukagua miradi da, habari katika ukurasa wa 4.
Kanisa Katoliki la laani ushambulio dhidi ya Trump, habari katika ukurasa wa 19. Da Dodoma Pwani walivyochangamkia hati miliki za ardhi maonesho Sabasaba, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchecho mabasi ya mwendo kasi kuja kivingine, 100 kuwasili nchini wakati wote, habari katika ukurasa wa pili. Marekani kuachia fedha za FBME ilizoshikilia miaka 9, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Rais Samia aomba muda kushughulikia ugawaji wilaya, habari katika ukurasa wa 3. Kagame atabiriwa ushindi Rwanda, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ilivyoua wawili kujeruhi 16 Songwe. TASAF kuondoa 400,000 kundi masikini uliokithiri, habari katika ukurasa wa 5. Mwisho wa matumizi mita luku za zamani Novemba, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Yamal avunja rekodi ya Pele Hispania ikibeba Euro, habari katika ukurasa wa 21. Gamondi ajifungia kuisoma Vita O kuelekea mechi Kafu, habari katika ukurasa wa 20. Samia Katambe Cup yazinduliwa Shinyanga, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunatazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Samia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Msimamizi wa mirathi ajirithisha magari, atumia mbinu chafu kupoka haki ya mke mdogo wa kaka yake mtoto wa miaka 3, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mkomazi, Jamhuri ya Faru Weusi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika mhimili wa mahakama unachezewa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika MSD yafanya mageuzi makubwa nchini, habari katika ukurasa wa 15. Dumbwi yavunja meno sheria ya kamari, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa nini Gen Z Kenya wanagomea mazungumzo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Nyota wengi si kigezo cha ushindi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia ataja neema kibao Rukwa, ni ujenzi wa hospitali ya Nkasi, minara ya mawasiliano ya mradi wa maji ziwa Tanganyika, asifu utendaji mzuri wa madaktari wauguzi, asisitiza utunzaji wa vifaa tiba vilivyopo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa aishukuru Denmark kwa misaada, habari katika ukurasa wa pili. Chatanda avuna upinzani 80, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika makala waliokuwepo sokoni Kariakoo wapewe kipaumbele, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka utunzwaji mazingira, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchechu, serikali imejipanga mashirika uwekezaji nje ya nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TCU yafungua dirisha la udahili, yatahadharisha kuhusu matapeli, habari katika ukurasa wa 3. Hospitali ndani ya meli ya safina kuwasili Dar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia kuibeba sekta ya utalii Katavi, ahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa ya Katavi, asikiliza kero za changamoto za wananchi, awapa maelekezo wasaidizi wake, habari katika ukurasa wa 4. Kuanza kutimua vumbi mkoa wa Rukwa leo, habari katika ukurasa wa 2. Bashe atoa maelekezo gharama za ununuzi wa mahindi NFRA, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Bashungwa, maelekezo ya Rais Samia yatatekelezwa kwa kasi, habari katika ukurasa wa 3. Hazina yatamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele siku hii ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye limeandika chama Simba haijaisha, ngoma ya TFF, Lameck Lawi yumo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili lina picha ikimuonesha Clatous Chama. Yanga Sports Club yashusha mwingine pale kati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Euro Copa kibabe sana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili.
37 lejendari, miaka 37 na siku 20. Lionel Messi ni mchezaji mzee zaidi kuanza mchezo wa fainali ya kombe la mataifa ya Amerika Copa America katika karne ya 21. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Kuna hili la Faisal halafu lile la Aziz Ki, habari katika ukurasa wa 15. Manula tatizo liko hapa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika kambi ya riadha usipime, habari katika ukurasa wa 12. 23 gharama za kambi kwa siku 28 ambazo inatazamiwa kugharimu shilingi milioni 23,520,000. Habari kamili ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika Kagame Cup leo Jumanne ni Al Hilal dhidi ya Gor Mahia, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Azam Complex. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika kuelekea Olympic Paris 2024, TOCRT zavutana, Tanzania hatarini kufungiwa msuguano wa udhamini wa fukuta serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kawaida TOC ndiyo mratibu wa ushiriki wa Tanzania katika michezo hiyo itakayofunguliwa na Rais Emmanuel Macron Ufaransa, ambako Tanzania itawakilishwa na wanamichezo 7 tu kutoka katika michezo mitatu: riadha wakimbiaji 4, judo mchezaji mmoja na kuogelea wachezaji 2. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Serikali yapongeza VAR kutua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Serikali imesema kupatikana kwa VAR ambayo itatumika kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao kutapunguza malalamiko walikuwa wakitupiwa waamuzi kwa kile kinachokuwa kinaonekana hawafanyi maamuzi kwa usahihi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Messi abeba Copa America ya pili, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ukimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua gari la kisasa la kurushia matangazo OB Van baada ya kuzinduliwa kwenye uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Tukio hili lilitanguliwa na uzinduzi wa mfumo wa kumsaidia mwamuzi uwanjani VAR. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.